Lengo kubwa ni kuwaalikeni tujumuike pamoja kutengeneza huu mfumo. Hadi leo mahitaji yetu ya mabomba kwenye hii miradi midogo midogo inayokuwa kila mwaka, mabomba peke yake ni zaidi walau ya kilomita 200 hadi 250. Mabomba yasiyopungua umbali wa kilomita 200 na 250. Mahitaji yetu mabomba. Mahitaji yetu ya vyuma takriban kilomita 300 hadi 400. Na haya ni mahitaji ya awali ya kuanza nayo, sio ya mwisho. Tulianza na mkoa mmoja, leo tuna mikoa minne, tunataka mikoa yote. Mwakani tunaanza mradi wa mikoa mitano majiji kwa kupeleka gesi kwenye matungi makubwa na kuyasimika huko na kujenga mtandao wa mabomba kutoka Dodoma kusambaza. Na kwa Dodoma tunataka tuanze na nyumba za serikali, yale makao makuu ya serikali kuanzia mwakani. Lakini lazima tuanze kujenga miundombinu mwaka huu. Tunataka tufanye hivyo hivyo kwenye jiji la Mwanza, hivyo hivyo. Unabeba matenki makubwa unayasimika huko, unajenga miundombinu ya kusambazia kutoka huko. Tunafanya hivyo hivyo Arusha, hivyo hivyo Mbeya na Tanga. Vifaa viko wapi? Havipo. Tusipojipanga tutarudi kwa wenzetu tu, wa China, wa South Africa na kadhalika. Sasa mahitaji yetu ni hayo. Nilipotembelea juzi kwenye kiwanda walichokuwa na sanifu na kufanya usambazaji, nilitoa elekezo la kuanzia specific kwa mkandarasi yule kwamba ni marufuku kuleta vifaa vingine vinavyoweza kupatikana hapa nchini kutoka nje ya nchi, na nikavitaja mabomba, mita na mavyuma na yale makokikoki yanayokwenda sambamba na kuunganisha miundombinu ya gesi. Kwa hiyo elekezo la kwanza kwa watendaji nishalitoa. Ndani ya miezi 6 sitaki kusikia, na serikali haipendi kusikia. Tunatoa tena vifaa kutoka nje ya nchi kuleta hapa nchini na kuchelewesha miradi na kuwachelewesha Watanzania kupata huduma ya gesi na kuonekana gesi haitumiki vilivyo, kumbe tungeweza kuitumia zaidi. Ninafahamu usanifu, uchambuzi, utafutaji wa gesi unaendelea, na hivi karibuni tunaweza tukagundua mafuta. Tunaweza kugundua mafuta, maana uchunguzi na utafiti na uchambuzi unaofanyika kwa sasa umefikia kiwango cha juu sana katika eneo la Eyasi Wembere. Pale Eyasi Wembere tuna mashimo matatu yanayotupa dira ya kupata mafuta kwa haraka. Tunao Ruono pale Eyasi Wembere penyewe, kuna Kining'inila pamoja na Simiyu, Nyaraja. Maeneo hayo matatu tuna matumaini makubwa.